Mwakire chingo bichingi asirite Yesu Kristo. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Nyasaye tiga abasesene kima. Asante sana. Nariko ninkwana ning'ana eri morioka kurwabwe kurwaburi morioka mbase na gotera okomo kogoteba ng'a abaibori na abeng'encho kurwabwe ng'e pastor ribaga atokorire negepindi ky'omworio ase enchinga buna igo. Egento nagoteba neke efamily ya Sister Lili Lili eyo kurawa amo na Honorable Evangelist. Yes, Sara motari Nyasaye tabosini kima ase eng'encho mwabere mogotenena inche ase esabari iga. Na igo abanto mbare babere bagotenena inche ase kera ring'ana gose kurugesa nagachagete omoyega oyo iga kurugesa nagachagete omosingi mpaka bono iga ase yaikere kimo. All my fans, all my dear brothers and sisters from all over the world, abantu kuru Minnesota, kuru Texas, abantu kuru America, Nyasaye tabosini kima ase eng'encho mwabere mogotenena inche ase esabari iga. Koba ogotena mwabere mogotena mono inche kuru eng'umbu ene narenge Nyasaye ontambokire ase eng'encho y'okoboko kwaino naikire eng'umbu yende inya. Tinteti kweba gokwana. I want to thank my spiritual father Reverend Daniel Nyang'au with my spiritual father Evangelist Prudence Onyamo. Obere muna tato minto kebeka, obere muna tato minto boronge ekiagera amekuwa akinisaidia vitu mingi sana. Onye tariere wetera soko boko kwa ina singi nchomo ya bwatu muya angatindi asindi. Kwenda singi nchoko boko kwa yokuya ekera rochi nimbwate kewa akambwata okoboko akambeka se platform abantu bakambwata okoboko bakabona egire tena ndikukwaneka Katonzo. Ngokingite tokwana bana ba minto bali muri Qatar, bana ba minto muri Saudia, abana ba minto mwensi bali muri diaspora America kila mpaka UK. Nasema wacha Mungu awabariki na Mungu azidi kubariki kazi ya mikono yenu. Ege ntonda kwa nekere nga Nyasaye tiga abasisini kigima kigima timeti yako nyarikana. My CEO kwa nalinga neli murioka iga elinde tukore umuyogo yasinjinga umuyogo. Ege ntonda atebe ngeri nga abantu ba minto mbya mona sinji yogocha gosherekea rituko rigasobwamo Nyasaye tiga abasisini gente kere nabatebi munyendere gotonyora ase amasabo. Nyasaye tabusine kima kero ngore my CEO akwana ringana eri murioka kurwabwe pastor anyare kubatia amagana ayu asinjinga munejigo mbaringa bagoncha na murangiri sio yane gocha mbaringa bagoncha mwakera ngo chingo bichingi asinjinga munejigo acha tukwana ringana eri murioka elinde toseniwe ase obo amo kigima kigima. Thank you so much. Welcome dad.
Bwana asifiwe. Nashukuru kwamba Mungu amekuwa mwaminifu. Tulikuwa na mvua nyingi nyingi, lakini sasa hivi hatuna. Tunashukuru Mungu. It is not that easy kwamba tuanze vizuri na tumalize vizuri, haswa hapa Kisii. Tunajua kwamba hali ya anga si nzuri. Nataka nimshukuru Mungu mimi kwa kunipa nafasi ya kuwa hai na kwa kunipa kipaji cha kuweza tu kuunganika na wenzetu, haswa wale ambao wako chini. Mungu amekuwa mwaminifu, jinsi ambavyo nilikuwa nimesema hapo mwanzo kwamba nimekuwa kama daraja kwa kusaidia tu mtu hata kitu, hata kama ni kidogo sana. Nimekuwa daraja kwa kuweza kuunganiza hawa ndugu zetu na watu ambao labda wanaweza wakawasaidia. Kijana Katonzo, hali yake ya kwanza nilipompata hakuwa hata na nguo, by the way. Ni vile tu tulitafuta interview yake ya kwanza kabisa, sijui ilienda wapi. Ilienda wapi? Ulipata? Interview yake Katonzo ilikuwa mbaya. Wakati nilipokuja pale kwenye hizo nyumba pale chini, niliona nyumba zilikuwa vibaya, zilikuwa vibaya sana. Lakini nashukuru Mungu kwamba kwa sasa hivi tuko na nyumba, na sifa zote tunamwambia Mungu asante, na tunanyenyekea chini, Mungu yeye ainuliwe juu. Sina kitu cha kujivunia kama mimi Dennis, lakini kila siku mimi namwambia Mungu asante. Na ikiwa kwamba kesho mimi sitakuwa, ainue mtu mwingine ambaye atakuwa daraja kwa waimbaji na kwa watu wengine ambao watakuwa chini, au sio? Kwa hivyo wageni wetu ambao mmekuja, the family of Lily, may God bless you, na popote pale anatutazama pia, kwa sababu baada ya hapa ataweza kutazama kile ambacho labda tumefanya hapa, na muombea kwamba Mungu ambariki na apate kumuongezea. Kuna watu wako na pesa trilioni, wako na mamilioni, But they can't help. They can't give somebody a bread. Wako na njia kabisa na labda wanakufa na kuacha mamilioni, lakini hawasaidii watu. Kwa hivyo kusaidia mtu ni kuguzwa. Na pia wanasema kwamba kutoa ni moyo, si utajiri. Kwa sababu kuna watu wengi ambao tumeomba msaada na wanatazama labda video na wanaskip, wanaenda, hawafanyi chochote. Lakini moyo unaotoa ni moyo ambao umebarikiwa. Kwa hivyo yeyote ambaye amehusika kwa maisha ya Katonzo na watu wote ambao tumekuwa tukisaidia tangu tuanze kikundi chetu cha Smile Foundation, nashukuru sana na kuambia kwamba bado Mungu atakumbuka maisha yenu. Hata kama si hapa duniani, hata mbinguni ataweza kuwakumbuka. Si wengi ambao wanatambua siri ya kutoa, lakini kwa wale ambao wanamjua Mungu kuna siri katika kutoa na kuna uzuri katika kusaidia mtu kumbadilishia maisha toke kile ng'ambo ambayo alikuwa aende ng'ambo nyingine. Najua kwamba huduma ya Katonzo itakuwa kubwa na pia imeweza kuchochea, kwa sababu mama ameimba hapa, mama ameimba vizuri na Katonzo pia ameweza kwenda pale kuwafariji. Si hiyo ni huduma? Ni huduma nzuri, na Katonzo pia uzidi tu kutenda mema. Ile kitu ambacho naweza kukuambia kwamba usikuwe na mkono mrefu. Na usikuwe kijana ambaye ni wa kupotosha, uwe kijana ambaye ni kielelezo, ambaye anaweza pia kuwashika watu mkono. Mkisaidiwa, saidia pia. Usisaidiwe alafu hutaki kusaidia wale ambao wanatoka nyuma yako. Kama mtu amekuonyesha njia, onyesha watu wengine pia njia ili wapate kujua. Si lazima mimi nije tena. Kama kuna mtu ambaye siwezi nikamtaja kwa jina, niliweza nikamsaidia akaweza kwenda hatua, lakini wakati wengine wanamwendea kuomba pia msaada, wanamwambia nenda kwa Dennis. Hivyo ni vizuri kweli? Si yeye pia asaidie, kwa sababu ako na uwezo. Mtu amemwambia, anamwambia mimi nataka unisaidie nirekodi wimbo. Yeye nilimsaidia, ako sawa, sitaki kutaja jina, ako sawa, ameenda mbali. Lakini mtu akimwendea anamwambia nisaidie nirekodi hata wimbo moja, anamwambia nenda kwa Dennis. Hivyo ni vizuri. Mtu kama huyo hawezi barikiwa. So kama umekuwa in a position, mtu anakuambia nataka korabo, mtu anakuambia labda nataka shilingi 500 labda ya kuweza kuimba ama kufanya chochote, msaidie, kwa sababu pia wewe umeweza kusaidiwa. Kwa sasa na waaga, na nilikuwa nimeita wale watu ambao walikuwa wanatutengenezea chakula watupe mwelekeo, sijui kama wapo. Kama wako waje watupe mwelekeo, lakini ningependa kwamba wageni wote tungeweza kuingia ndani ya nyumba, lakini wakati ambapo mtumishi wake Mwenyezi Mungu ametupa mwelekeo. Naombea safari njema mnaporudi, wale ambao labda hawakuja mliwaja nyumbani, mpate kuwapa salamu zetu, na Mungu azidi kuwabariki kila siku. Mama ya Lili and familia yote ambayo mmekuja muonyesha upendo mkubwa sana. Mungu awabariki. Na ikiwa kesho kwamba mtapata mtu ambaye labda anataka msaada kama huo, msaidie tu, kwa sababu pesa zote ambazo tunazo ni mali yake Mwenyezi Mungu, au sio? Mungu wetu apate kubariki. Naitwa Bro Dennis Onyamo. Mimi nilijiita bro. Kuna wengi wananiuliza kwa nini unajiita bro bro kila mahali bro. Mimi nilisema sijafikia kile kiwango cha kuitwa evangelist, na sikuwa nimetakazwa kuwa evangelist. Mimi nilipoanza albamu yangu ya kwanza kabisa nilisema nataka kuitwa brother. Sasa si mimi ni brother ya Katonzo. So my brother to everybody. Kwa hivyo naitwa Bro Dennis Onyamo, lakini majina yake yangu ya kitambulisho ni Dennis Onyamo. Though nina jina la tatu ambalo ni Yaribo, lakini niliskip na majina mawili tu, Dennis Onyamo. Mungu awabariki. Na pia kijana Katonzo na YouTube channel hiyo hatuwezi kosa kutamka ama kuongea. Kuna YouTube channel, ukitaka kumfuatilia mfuatilie hapo, utaona nyimbo zake nzuri ambazo ameimba na ni ushuhuda. Pia ukitaka kutufuatilia sisi uone baadhi ya mambo ambayo tushafanya toka hapo nyuma kitambo tufike hapa, tutafute katika channel moja ya Prophecy Audio Visual, Prophecy Audio Visual, ama ukisearch hapo Mwamogusii TV kuna channel zetu nyingi, utaweza kuunganika na sisi na labda tusaidiane katika huduma hii ya kuweza kuinua vipaji na pia kusaidia wale labda ambao wako chini. Sio kwamba sisi tunayo, lakini ni ule moyo tu kwamba tunaweza tukaunganisha. Hata mtu akikupatia hata sufuria ama kikombe, hivyo umesaidia hata paki kuwa mahali ambapo alikuwa. Mungu awabariki.
Thank you.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.